Mombasa. Kevin Mutai amekuwa akizungumza nasi tangu asubuhi. Kufikia sasa, Kevin, ni yapi yanaendelea kule Mombasa?
Katikati mwa jiji la Mombasa na hali ni tulivu. Taswira ambayo tunashuhudia kwa sasa ni kwamba maduka ama biashara zinaendelea kufanya kazi, wafanyabiashara wameweza kufika mjini licha ya hali ya sitofahamu iliweza kushuhudiwa mida ya saa 4 hivi. Naona pia magari ya umma yanaendelea kubeba kama kawaida, maafisa wa polisi wakishika doria kila pembe. Hapo awali, Nuru, tuliweza kushuhudia mshike mshike kwenye barabara ya Moi Avenue pale eneo la Express, ambapo kulikuwa na kundi la vijana waliofika pale kukongamana na kuweza kuzua rabsha. Waliweza kuchoma tairi ya magari wakilalamikia ama kuweza kuimba nyimbo tu za kutoa lalama zao kuhusu gharama ya juu ya maisha, na maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali pale. Niliona maafisa kutoka kitengo cha GSU, polisi wa kawaida na hata vile vile wale wa AP waliweza kufika pale mara moja na kuweza kuwatawanya vijana hao kwa kutumia vitoa machozi. Vile vile waliweza kufyatua risasi hewani ili kuweza kuwatawanya, na ni hali ambayo ilikuwa ni mguu niponye kwa wale waandamanaji waliofika pale wakitumai tu kuweza kuelezea ghadhabu yao dhidi ya serikali hii ya Kenya Kwanza na hasa kushiriki kwenye maandamano haya ya siku ya Jumatano. Kilicho wazi aidha ni kwamba hatujamshuhudia kiongozi yeyote awe mbunge au mwakilishi wadi katika kaunti hii ya Mombasa kuweza kushiriki katika maandamano haya. Tuliweza tu kupata ripoti kwamba viongozi hao wamejibana kwenye mikutano tofauti katika maeneo tofauti. Kumbuka kwamba ni maandamano ambayo yamekuwa yakiongozwa na wanamrengo wa Azimio katika kaunti hii ya Mombasa, ambao pia wanaongozwa na wawakilishi wa bunge katika maeneo bunge tano hapa Mombasa. Kumbuka kwamba ni maeneo hayo ambayo yaliweza kupata viti ndani ya mrengo mzima wa Azimio, ila moja tu iliweza kunyakuliwa na serikali ya Kenya Kwanza ambayo ni eneo bunge la Nyali ikiwakilishwa na Mohamed Ali, ila tu wale wabunge watano wa mrengo huu wa Azimio kutoka maeneo ya Changamwe, Likoni, Jomvu, Kisauni na hata hapa tuliko Mvita hawajaweza kujitokeza, ila pengine tunaarifiwa kwamba wana hofu pengine ya kuweza kukamatwa na maafisa wa polisi. Pia tumeweza kupata ripoti kwamba aliyekuwa mbunge pale mbunge kule Kilifi, tumeona kwamba ameweza kutiwa mbaroni, ambaye ni spika wa sasa wa eneo bunge la kaunti ya Kilifi. Ila tu mtazamaji, tutaweza kuzama zaidi katika maeneo tofauti. Polisi umeweza kuweka vizuizi kwenye barabara kuu za kuelekea hapa mjini. Tuliweza kuona kizuizi kimewekwa kwenye barabara ya kuondoka hapa mjini pale kwenye daraja la Nyali, pia maeneo ya Makande kule polisi wamejizatiti ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kushika doria kikamilifu na kuwazuia wale waandamanaji ambao wana azma ya kuweza kuingia katikati mwa jiji kuweza kushiriki maandamano. Wiki iliyopita tuliweza kushuhudia taswira tofauti kabisa, waandamanaji walikuwa wamejaa hapa mjini Mombasa, ila tu wiki hii hali ni tulivu, na kwa hakika mtazamaji, tumekaa katika kila pembe ili kuweza kukufahamisha yote ambayo yatakayojiri. Iwapo bado wanapanga kuingia mjini, basi tuko hapa, tutasalia papa hapa na tutakufahamisha mengi kuhusu maandamano haya ya kote nchini ya siku hii ya Jumatano, samahani. Kwako Nuru.
Naam, shukran sana Kevin Mutai. Tumeona kwamba hali imetulia kule jijini Mombasa.